Mtazamaji, kwa taarifa za KTN leo. Tunaelekea kaunti ya Mombasa ambapo Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kuzungumza na wanahabari kuhusu masuala muhimu ya kitaifa. Kati ya masuala anayotarajiwa kuzungumza ni pamoja na swala zima la ufisadi, juhudi za utangamano miongoni mwa mambo mengine. Ali Manzu yuko Mombasa, hebu atupashe kwa ufupi matarajio ya wanahabari kwa hotuba ya rais itakayoanza muda usiokuwa mrefu. Ali Manzu, habari za kwako, kazi kwako.
Asante sana Frida, bila shaka kutoka katika studio zetu hapo jijini Nairobi. Bila shaka tunakujia kwa njia ya moja kwa moja tukiwa jioni hii katika kaunti ya Mombasa, katika ikulu ya rais hapa jijini Mombasa, ambapo katika muda usiokuwa mrefu kupitia KTN News, mtazamaji wetu, tutakuwa na mahojiano ambayo tutakuwa nayo hapa na Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta ambaye ametupa fursa kama vyombo vya habari hapa nchini Kenya. Baadhi ya vyombo hivyo tayari viko hapa ili kukuletea mahojiano hayo ya moja kwa moja. Baadhi ya mambo ambayo tutakuwa tutakayoyajadili hapa tukiwa na Mheshimiwa Rais jioni ya leo, mtazamaji, ni kuhusiana na swala la ufisadi. Je, vita hivi ataviweza? Kuna mambo mingi yameendelea katika siasa. Kando na hayo pia kumbuka zile ajenda zake nne muhimu ambazo amezieka na kusema kwamba ni sharti aache, yani ile ahadi ambayo amewapatia Wakenya kuhusiana na ajenda hizo. Haya ni baadhi ya mambo ambayo tutakuwa tunajadiliana naye Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta kuanzia saa 1:30 hadi mwendo wa saa 2:30 hadi saa 3 pale. Hii ni fursa pekee ambayo ametupa kama vyombo vya habari hapa nchini kuja na kuweza kujadiliana naye kuhusiana na jitihada zake ambazo zinazoendelea hivi sasa. Kwa mengi zaidi basi usikose kujiunga nasi kuanzia saa 1:30 kwenye KTN News ambapo tutakuwa ni wenye kujadiliana na Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta moja kwa moja kutoka katika ikulu hapa jijini Mombasa. Na kurudisha studio kwa sasa.
Asante tena sana Ali Manzu. Mpenzi mtazamaji, kama umeweza kusikia.